Aya, nyamaza tu,
Wewe hata nyamaza.
nyamaza tu, hiyo ni kitu kidogo tu, ni kitu kidogo. Sijali, kwa Mungu yote yanawezekana.
Kuna mwingine henze kuku. Kuna mwingine henze kuku. Niaze. Kala kuna mwingine niaze.
Usijali mamangu, unaweza nieleza tu,
Hai.
niambie ndoa iko na nini? Usiwe na neno tu.
Nyamaza tueleze. Hiyo ni mambo rahisi sana.
Mungu anaweza yote.
Ndoa yangu mi ina shida, yaani nihalwa huo mume, yaani sina amani kabisa,
Eh, eh, eh,
kosa amani.
eh.
Niliolewa tu 2011, 011.
211. Mm,
Sasa fikira hao ndani ya huo mwezi
mm,
nilikaa tu muda si mrefu hivi nikapata ujauzito.
mm. Ukapata ujauzito. Eh.
Sasa kupata ujauzito, ule ujauzito ukatoka ulikuwa na miezi 4.
Mm,
Yaani nimesumbuka na magonjwa,
mm, mm,
nimehangaika hapa na pale, kwa mapasta hospitali.
mm, mm. Sijali tu, hiyo ni rahisi kwa Mungu, utapona tu.
Sasa nimetembea hapa na pale,
Mm,
nikatunga tena ujauzito mwingine,
mm,
nikazaa mtoto mvulana hiyo 2013.
Piga tano.
mm,
Kwa mbele.
Sasa nimeendelea tu hivyo,
mm,
inakaja ianze iache iache, yaani nimesumbuka sana.
mm, mm,
Alafu saa hii ndo nakaa hiyo mambo na ugonjwa imenipea, nasema na asante Mungu kwa sababu ya kuombewa hapa na pale, hiyo mimi
mm, mm, mm,
alafu mume wangu
mm.
imekuwa ni vita ndani ya nyumba. Sasa niko na watoto 4
Kwa nyumba. Ah, ana
na mume wangu alikuwa tu ni kama hana kazi, hasa kuomba kuombea mpaka Mungu tu nikaona, niliona tu Mungu ametoa njia akapata kazi.
ah, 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 mm,
Sasa ile ya kuketi mimi na yeye tufurahikie, yani tuishi tu pamoja vizuri.
eh. Aya, mwishi vizuri. Ah,
Akaanza tu, hata hiyo kazi ilikuwa hajafikisha hata miezi mingapi hivi, sijui miwili mitatu, akanipigia simu akaniambia ni kweli, lakini mimi kuna mwanamke mwenye niliongea naye, sasa mimi nataka tu nimuoe,
ah, tu,
anataka muoe.
mm,
Sasa aliponiambia maneno yale,
mm,
mimi sikukubali, yani
mm. Anafanya kazi gani mume wako?
ni driver.
Ah, mm,
Sasa mimi sikukubali
mm,
hiyo kitu, nikamwambia "A hiyo achana."
mm, mm,
Sasa vita sana vikaanza pale,
mm,
yule bibi hajaoa.
mm,
Alafu nikamwambia sasa, wewe angalia tokea mwanzo maisha yenyewe ni hivi na hivi, mimi mwenyewe ukongo were ni mara ukongo haya bila kupata kazi kazi ukibira rero machero dzaricha kazi ukipata rero machero dzaricha.
mm, mm, mm,
Sahii msomi napata kazi zokaleni na kiresi upange haya funda hendazi funda hendazi bekala ni mambo na kuhala baadaye ndo keresi ushoriani ukalo nahala ukazindona yazo naanzikalo uhale nani mino vesikala nanihenda yosidima ku Fudima kukeresi fukale hosini zho.
eh,
Akinamba iyo tho si tatizo. Ndakukwambira tu kubali, kala undakubali, kala k'undakubali, haya, nirichane nazho. Nikimwamba ni sawa. Sasa, mwandzo wa haho, yani mumangu sai, huduma zenye. Yani huduma zenye, yani huduma mwambire kit'u, fudzaishi, yani tha nyumba yenye kujenga, k'ajenga, k'ana nyumba kabisa na, yani yena iyo ya moyo wa kwamba nindajenga. Mana halwa mimi haho were hana nyumba yanangira ni nyumba ya nduguye muhawe. Sasa ye kala nayo kala nindajenga, nindajenga, k'ajenga, hatha nyumba sa ina yajengwa dzuzi kare ya rumwenga. Kujengerwa ni nduguze, lakini iye k'ana yo moyo kabisa.
Ya kujenga.
Akujenga ahoho, yani manaishi ut'u wa kukala ni kama yani k'ana kazi. Na yani simuelewa. Hasa yo idzakala muzigo kahi za maisha gangu nikuimira, nikafikira o mwandzo wa kuhangu ho mudzini haho, hata kufikira vivi. Yani mchungaji, mimi sina amani kabisa, yani nikufikiria fukidza fukikosana. Hata nikikala were nahendza nidzalage kamare.
Ah, usidzalage.
Nahendza nidzalage kabisa.
Usidzalage.
Kwa sababu ya garyahu arigo ananionyesha yani, na yani vit'u anihalirazho. Hasa nahala kishu chenye kishu, were nahendza nidzidunge, nidzalage kabisa. Iye waja ndo wa kuhendadze kuhangarara haho arihokala, akinigwira akimuka kiro kishu. Sasa kufikira vivi, nikuima, akanamba kukala, yani wewe mwanamke, unaweza ukanishikia kisu wewe, ulikuwa umepanga nini? Na kama ulikuwa wataka kujiua, na wewe wataka kujiua kweli, kwa nini ulikuwa hungoji nikatoka nikaenda kazini? Sasa hayo mambo ukayafanya ukiwa peke yako. Unayafanya mbele yangu kwa sababu gani? Sasa hiyo ndo idzakala utatanishi kabisa. Nyumbani k'amuna amani. Anadima adze, na kala adzambola kazini, labda pengine adzire hata kuko nyumbani. K'ana ile ya kukala beshe a muchangu, ukeresi, ngani fupange, haya muchangu, ndzizho kudza nacho ni kiki, nafuhende vivi, nafuhende vivi. Iyo k'ahana, na hana ho, labda, kwale pesa ifagure nguo, fuhende vivi. Yani, iyo k'ahana kabisa, waho, naye ni manaishi ut'u wa kukala, yani ni mut'u aonere huruma kare, agure kare ni virahu nguo, lakini iye ta kumwambira mambo na kama nguo namba ni sawa, udasikira ndatengeza, lakini iye k'andatengeza. Sasa idzakala yani, idzakala muzigo kwangu. Hasa ani wifi ndo manamba wifi, twa kukeresi, nahendza niukare manamba keresi. Atengeza zho akimanya. Atengeza zho akimanya.
Sawa.
Kuhendadze? Sasa iyo mchungaji mimi idzakala muzigo kwangu. Nikukeresi nikafikiria, nikaamba kwani mino nakosea nini?
Ah, hujakosa. Ni shetani tu ndiye ambaye alikuwa anatafuta vile kuvuruga ile ndoa.
Nakosea ni mino, niye yani ndoa yangu k'aina amani. Sina amani kabisa. Tangu nizhogo mudzi yani sina amani. Sima ya nambe zho viha vinambola kurikohalwa, sima nambe zhambola kukwehu. Yani sina amani kabisa, yani. Sina amani kabisa.
Ah, usijali, utapata amani kwa jina la Yesu Kristo.